My good fans. Hii dunia inaelekea wapi? Okay. I'm asking myself, I'm questioning myself. Hii dunia inaelekea wapi? Manake vitu ambazo naziona ni kama naota. Bibi yako ambayo umeoa, umekaa na yeye, anachukua mali zako anauza bila dini yako. Si mtu akae single basi, mtu akae single. Ukikaa single pia, oh, tunataka wale hata siku moja ukikufa tutaona, tutakukumbuka. Pumbafu! What can we do? See, I'm tired. Sijui mnashinda kufuatilia nini hapa. Mwenye ameuza shamba ni Margaret. Baba Kafue. Sasa umeona? Lakini sio saa hii, sio vizuri kukumbusha hizo, tunakuimbia zile wimbo zinakuumiza moyo. Sina Dave, can you stop that man? Wacha kuimbia Baba Kafue wimbo ambayo inamuumiza moyo na mwambie asisikie la wakua uvunjika guu. Usimwambie vitu kama hizo. The world rotate. Just give him advice. Abadilike ma. Hey, mwenyewe amejionea. Sijui kama atarudia tena, amejionea. Unajua vitu zingine hata zikipelekwa court zitaulizwa. Mzee kama huyu umesema ameuza shamba yake. Auze shamba yake alafu arudi aende lale kwa studio. Sina Dave. That's none. Hiyo kitu kama hiyo haiwezekani. Hakuna mtu hata kukielezea court haiwezi kubali kitu kama hiyo. Kwa unatoka Baba Kafue hivi itajulikana tu huyu jamaa amekoniwa. The reason why nasema Lois ako kwa hii deal, na nilisema from the beginning, kama yeye ndiye alileta watu wa renovation kufanya renovation wa hii nyumba. Kutoka hiyo siku Baba Kafue anasema ameenda amefukuzwa. So hii deal ni deal ambayo ilikuwa open. Hii ni kama conmanship iko ndani yao hapo hapo. Hii ni robbery. Hata wale wamenunua shamba wamejua tu vizuri hii shamba hatujanunua kwa njia ambayo inastahili. Tumegrab huyu mzee. Wamejua. Not that hawajui. Wamejua. And the woman, Mama Steve, sense danger yesterday, since yesterday. Sasa hatuwezi sema hajui, amejua. Hatuwezi sema Baba Steve hajui, amejua. Yeye amesema alipata connection kutoka kwa studio. Hiyo ni connection. But huyu mwenye alimconnect alijua, alikuwa anajua is a broker, maybe alijua nyumba inauzwa hapo. Ndio akakupea direction. Lakini kusema kweli, mimi nimeshindwa na wanawake. Nimeshindwa. I can't cheat you. I can't lie. I can't say what I don't know. But na hapa ya leo ya kwamba nimeogopa wamama. Bibi yako ambayo umekaa nayo ambayo unaweza mtrust, anachukua document zako, anaficha, anatafuta customer, anauza hapo. Tunajua kila kitu. Venye Dave ameshika. Shika Dave, shika, kanyaga hapo hapo, lakini kanyaga ukiangalia left and right. Manake shida inaweza tokea. Is a long story yo.
It's not an easy story. It's a long story. Manake huyu jamaa ameshakimbia court. Hii mkudile unasema kesho kesho. Ngoja ngoja umemiza umiza tumbo. Mimi nakwambia leo, siku ya leo, Dave kuna moyo nzuri. Na huyu baba Makafue angekosa kurudi, huyu baba Kafue ngoja tuenda akakufe. Na baba Kafue lazima ajue sahihi atapata usaidizi juu ya mama Kafue. Atapata usaidizi kupitia mama Kafue. Na haya yote umesababisha kwa sababu uliacha mama Kafue osi, alafu ukakuja ukamfukuza. Sasa inamaanisha uliwekewa dawa. Umemwacha osi, Dave akamlipia bill, akikuja huku umemfukuza. Hiyo ndio imesababisha kila kitu. Unataka kuniambia hiyo plot ingeuzwa aje kama mama Kafue alikuwa ndani, ako ndani? Angeuzwa aje? Ni ngumu. Angeuzwa hivyo. Sasa walipanga mpango yote na mambo ya dawa, kila kitu it was well planned. It was well organized. Hatuwezi sema hujui. Everything was well organized plan. It was a deal done. It's a done deal. A done deal. Deal which was imeiva. Deal ilikuwa imeiva. Na huyu Margaret huyu ambaye alikuja, alikuwa anarudi kudemand mali ya bibi mtoto yake. That the causes of everything. So kwa sahii Dave kanyaga tu hapo hapo, tuonyeshe kila kitu hadi tujue nani ameuza hiyo shamba. Tukishajua kutoka hapo, ndio we'll pick it from there. Lakini jaribu kutembea na police kwa hizi macases zote, you see. Otherwise, Sina Dave, mimi nakupongeza sana. Continue doing that job na God will continue helping you. Otherwise, let's meet to the next episode. Baba Kafue, kaa ukijua utapata usaidizi juu ya mama Kafue. Otherwise, tupatane kwa next episode.